Kwenye mkono wake Daktari Samia Suluhu Hassan.
Jamani, niko na ndugu zangu Dile Baba, Shere shere shere.
Yeah.
Okay.
Panapo majaliwa Mwenyezi Mungu akibariki, hawa watu watakuwa viongozi, watakuwa waheshimiwa na watakuwa wanawasemea, wanasaidia kuleta maendeleo, na mimi nawaamini.
Yeah.
Na miongoni mwa vitu ambavyo watu pengine hawajui, hawa watu hawakuanza leo.
Yeah.
Kabisa.
Tangia zamani ndoto zao za kiuongozi. Shetta nimekuwa nikimtania sana, kama unapenda uongozi wewe sana.
Kabisa.
Baba Levo sina la kuongea, nishazungumza sana.
Yes.
Na ndio maana hata watu unajua Baba Levo watu wanaona huko ni Kigoma anakubalika. Sio tu anakubalika kwa sababu tu ya mtoto pale, lakini wanamjua kiu yake kwenye maendeleo.
Kabisa.
Wanamjua kwenye uongozi Baba Levo.
Yeah, sahihi. Sahihi kabisa.
Oh, yeah. Wewe mwenyewe tu anaweza kaongea katika microphone, anatania, anacheka, anafanya nini? Ila kwenye uongozi
Kigoma wamepata
Yeah.
ukifika unakuta ni mtu mwingine kabisa kwenye delivery.
kabisa.
Jamani.
Bigi bwana, watu wa Kigoma bwana wanakutegemea sana kwenye kuja kufunga kampeni zangu.
Ndugu yangu, hilo ni swala hilo ndugu yangu. Tu jamani. Hivi hilo kweli lako mchiki chini.
Kwa hiyo hujaona swala hilo mchikichini kama linafanyika?
Mchikichini.
Ni ratiba, tupate tu ratiba.
Katiba nzuri.
Yeah. Mimi plani yangu ni Zuchu aje kufungua, wewe uje kufunga.
Support yenu mimi kama ndugu yenu, support yangu. Limeisha.
Yeye atanipa wa kufungua na yule.
Ah, na wewe naye bana, huyu bora kila kitu unaiga familia gani?
Sasa wewe si ndio familia hii?
Mbona unaniiga mimi?
Jamani,
Mimi mzee wangu
Hujamsikia?
tuwasapoti ndugu zetu.
huyu.
Eh bwana, Kigoma, Kigoma,
Wanaweza, anawaamini.
Kigoma.
Kigoma, Kigoma.
Kigoma na Mchikichini.
Kigoma, Mchikichini.
Noma sana.
Ehe, vijana wenzetu hawa.
CCM
Oe,
Oye.
oye!
kidumu Chama cha Mapinduzi.
Kido Mama Samia
Kidumu chama tawala.
Oye.
oye!
Oye.
Pia kwenye kila mkoa wa hospitali 443 kwenye mkono wake Daktari Samia Suluhu Hassan.
Ndugu yangu umepambana sana. Umepambana.
Leo Mama Jumbe ndiye aliyewasha umeme.
Kigoma wewe sasa.